Eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, wanalalamikia mradi wa maji ambao umekwama na kuwarejesha katika taabu walizokuwa nazo za kukosa maji safi ya kutumia nyumbani. Mradi huo uliozinduliwa na gavana wa kaunti hiyo sasa unakumbwa na bezo kali kwa sababu ya serikali kuwa ikizindua miradi hewa katika maeneo mbalimbali ambayo haitoi huduma zozote kwa wakazi. Alfred Bajila ambaye ni mmoja wa wakazi amefichua kuwa hawakupata maji hata baada ya tangazo kutolewa kuwa mradi huo ulitumia kima cha shilingi milioni 10.
Chamari tuko na matatizo ya ukosefu wa maji. Punde tu tulipopata huu mradi tukaambiwa ni Christmas gift, na tarehe 23 gavana alipokuja kufungua huu mradi, ile kitu ya kwanza ya kutushangaza, hiyo maji haikufanyiwa testing. Testing ni ile usiku wa kulalia tarehe 23 ndio maji yaliingia, na ilipokuja kufunguliwa rasmi asubuhi yake kukaamuka hakuna maji, mitungi inakuja na kurudi.
Na tulishangaa sana kwa sababu hii miradi wananchi wa Chamari waliupokea kwa furaha na waliupokea kwa mikono miwili. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile siku gavana alikuja kufungua huu mradi, hiyo ndo siku walifanyia testing, na gavana alipotoka hapa hapakuwa na maji tena mpaka saa hii. So wananchi wanalalamika kuhusu maji kwa sababu ni kama tumerudi katika ile karne ya kitambo, tunakunywa maji ya chini ambao sasa maji ambayo inatumiwa na mbuzi, maji ambayo inatumiwa na ng'ombe. So wananchi wa huku Chamari wanateseka sana kwa ajili ya maji. Kwanza ningependa kuchukua hii nafasi ya kipekee hii information imfikie governor. Na kama governor alikuwa hajui kwamba alifungua miradi ya gushi katika eneo la Chamari, leo hii information imfikie kwake. Contractor ametucheza, amefungua miradi ya maji ambao sasa hata mita yote iko wazi, haijajengewa. Kuna mahali ambapo zile pipe iko na connection haijajengewa, yote iko wazi. Na contractor baada ya kufungua hii miradi siku ile tarehe 23, gavana alipotoka hii mambo yote imesimama, hakuna maji, hakuna kujengewa kwa mita yote imeenda shagalabagala. Kitu ambacho tunaomba gavana, ukipata hii information, tafadhali tafadhali, sisi wananchi wa Chamari tumekataa kuwa na miradi gushi. Tunataka maji na tumeomba sana tupate maji, na maji siku ile umetukuja kutufungulia. So tunaomba hii miradi iwe kamilifu, wananchi wa Chamari wapate maji.